Okay, karibu sana kwenye self recap ya Kasako Media na 24/7 Sharks. Sasa moja kati ya stories ambazo nataka niweze kukupa leo hii ambazo zimezungumzwa kinyamwezi kwenye mitandao ya kijamii ni hii story ya Hamisa Mobetto bana. Kuna video ambayo ilionekana akionekana Azizi Ki pamoja na mamake na Hamisa. Ilikuwa ni majira fulani hivi kama ya usiku, umeelewa vizuri. Sasa alionekana mamake Hamisa kama akiwa akijaribu kuweza kumhaga Azizi Ki na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. Lakini pia ukiangalia vizuri ile video utaona kwamba kama mamake Hamisa alikuwa anajaribu kuweza kukiss na Azizi Ki ambaye tunafahamu kabisa kimantiki kwamba Azizi yeye ni mume halali kabisa wa Hamisa Mobetto. Sasa katika mitandao ya kijamii kuna the way ambavyo watu wameichukulia tofauti, na kuna baadhi ya watu pia wakizungumza wakisema kwamba kitendo ambacho amekifanya mamake na Hamisa means kwamba ni uchuro, which is ni kwamba hatuwezi kujua. Lakini pia kwa kamati ya umbea bana, tuliona pia ndugu yetu Juma Lokole alikuja akasema kwamba kwa kitendo ambacho amekifanya nani huyu mamake na Hamisa kwa Azizi Ki ilikuwa ni katika tamaduni tu za kizungu bana, alikuwa like kama na mhagi tu na kumwaga kumkisi, sio jambo baya, jambo la kawaida, umeelewa vizuri. Huo ulikuwa ni mtazamo wa Lokole, lakini kwa mtazamo wa watu mtandaoni na sisi tamaduni zetu za Kiafrika Afrika, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, na watu wengi walikuwa wanaweza kumzungumzia tofauti mamake na Hamisa kwamba inawezekana vipi kwamba Hamisa Mobetto kuweza kuruhusu kitu kama hichi, na by the way pia Hamisa mpaka muda huu hajaweza kuzungumza chochote. Sasa wadau pia wajaribu kusema kwamba inabidi Hamisa aweze kumposti mume wake na vitu kama hivyo, aweze kulielezea hili jambo limekaaje kaaje. Sasa kila mtu alitafsiri kwa namna ambavyo yeye anavyoliona, lakini watu wengi wamekuja wakilitafsiri tofauti wakisema kwamba mamake na Hamisa alichokifanya amekosea, hata kama ni uzungu, hakuna uzungu wa staili hiyo bana, umeelewa vizuri. Sasa kwa taarifa zaidi I think tutakutana baadaye kwenye self, lakini pia niambie mtazamo wako ni upi juu ya post ambao nimekuachia hapo. Chao.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.